Kwa hiyo yale magugu yaliyopandwa ninayoyaona, yanayoniliza, yanayonitoa machozi, ni matokeo ya kwamba mimi nililala, na nilipolala magugu yakapandwa, kwa sababu nikaishia kutangatanga. Ndio maana Mungu ameumba jambo jipya duniani. Wewe mwanamke ndio mlinzi, wala sio mwingine. Ni mlinzi wa kila kitu, familia yako, mume wako, watoto wako, kazi zako, biashara, taifa, kanisa, ni wewe ndio mlinzi. Ndio maana nasema iko nguvu ndani ya mwanamke. Yaani usijitazame kikawaida kawaida ukajichukulia poa. Uwezo, yani mlinzi uwezo ukachukua vitu vya thamani ukatafuta mlinzi ambaye yani silaha alionayo ya kulinda ni kiwembe, yani ana kiwembe, useme huyo unamkabidhisha vitu vya thamani na vilinde. Hebu angalia vitu ambavyo umepewa kulinda. Umepewa kulinda taifa, umepewa kulinda kanisa, umepewa kulinda familia, umepewa kulinda mwanaume ambaye ndani ya mwanaume kuna nini? Kuna mbegu ya uzao. Ndani ya mwanaume ndo kuna ukichwa, ndani ya mwanaume kuna nguvu, ndani ya mwanaume kuna uwezo. Fikiri Mungu anakutazama kwa staili gani, mwanamke mwenzangu?